Tumepoteza tu mawasiliano, lakini mimi nilikuwa bado natafuta na ningepata ningerudi. Wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda, au umesahau hilo?
Sawa. Na vipi kuhusu ule bonge?
Unajua nini? Haya yashapita. Hebu tuanze maisha mapya.
Baby, simu yako ilikuwa inaita. Alafu ukimaliza naomba unione chumbani.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyama za shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyama za na naahidi hutojutia, kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyama za.
Mwambieni beki tatu mimi sipendi dharau. Unajua kabisa mimi sio mtu mzuri, kuwa mtu kwangu ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo mimi naongea pumba, si ndo manake? Afu huyo Rukia ni kama nani? Anikaushe mate. Afu bila tashwishi yoyote, Rukia anakutaka.
Wewe nitakulamba makofi sasa hivi. Mbona akili fupi kama njia ya kuelekea chooni? Haya, namtaka sasa. Unasemaje?
Aha. Nimeanza kupata picha kamili. Oya, utakula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Na kuona tu unavyomnyapia nyapia Rukia. I say nitakufa jitu.
Hakuna anayeridhika na mboga moja. Kuna muda itamkinahi tu. Tafadhali kaa mita 100 na Rukia.
We, labda sio mimi Samia Kifaru. Ule mchongo wa kuuza nyumba umekaribia kutiki. Sasa nitakuchinjia baharini.
Ha, ha, ha. Ah? Nilizitangulia akili zako. Hati nilizokupa ni feki, hati kamili ninazo mimi. Sikia, ni azima ya masikio yako na unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa sitaki mazoea na wewe.
Nani kasema? Wewe ni wangu tu, nitakuja kuua mtu.
Mpenda akupendaye Samia, asiyekupenda achana naye.
Mimi nitakuwa kinyume na huo msemo. Nitakulazimisha mpaka unipende. Na siwezi kukosa pesa kwa sababu wewe kidudu mtu Rukia. Simon, nitakuonyesha.
Usitaki kunipanda kichwani Dokoa. Mimi mwenyewe ni fuska zaidi yako wewe. Mbona unapenda kunitia aibu?
Nimekutia wapi hiyo aibu? Mm? Kufumaniwa nifumaniwe mimi, aibu iwe kwako. Mm? Sitaki shari, nimevurugwa.
Kwa hiyo unanifanya kuwa bwege mtozeni au sio?
Alafu we kinyesi gani jeuri hivyo? Mm? Mbona vinyesi wenzio wanakuwa wapole? Unajisahau eh? Kuwa kudanga kwangu ndo kula yetu. Mm?
Mimi siwezi Dokoa. Kweli siwezi. Na mimi nina moyo na sio jiwe. Kwa siku napigwa na wanaume hadi 7. Mimi nina kazi gani sasa?
Nilikwambia mimi na wewe tukamwona Jumatatu tu, siku za weekend. Niache nifanye biashara yangu. Umesahau msingi kiuno.
Sitaki ujinga. Nimechoka kila siku kula makombo.
Alokwambia na makombo nani? Picha sabuni ya magadi tu ikisafishwa tu mpya.
Na vipi kuhusu mustakabali wetu?
Hapa ni kugawa paka tujenge. Au unasemaje ba mtu?
Niambie udugu wangu, maana sio kwa simu hizi. Shoga yangu, niliona kuliko nife mwenyewe bora nikwambie.
Karibuni.
Asante.
Ila we Samia kiboko, umeninyoshea mtu amenyoka, amekuwa kama ana utapia mlo au kwa shako. Hey, amenyoka tena, hiyo lula yenyewe imepinda.
Chezea mimi wewe. Yaani nampeleka putaputa kama mbwa koko. Afu si unajua Kendi ni mtoto, afu ana mapenzi ya kitoto.
Yaani wewe upo kama mie udugu wangu, napenda vya watu hatari. Ila huyu bwana Uchebe inaelekea na kuna vizuri, hata mimi mwenzangu namtamani, nimuonje nione yaliyomo yamo.
Malaya koko, hujaachaga tu Jasmini. Utakuja kufa wewe kimya kimya kama wafuasi wa Kibwetele. Afu tuyaache hayo Jasmini.
Haya, tuambaye na yepi?
Ni kuhusu beki tatu nilokupa habari zake. Yaani kanikata kishenzi, kanitoa kwenye reli dakika 0.
Huyu wa kumwendea tu kusiko kuendeka, atablidi mwaka mzima na ataipata fresh na ataondoka tu. Yaani wewe huyu beki tatu anakutoa kwenye mfumo. Yaani mimi mwenzio vimbwa kama hivi nishaviendea kwa mganga, saizi vinakota makopo.
Hayo ndo maneno sasa shoga yangu. Yaani huyu nitamuotesha vijipu kwa kipochi manyoya chake.
Hiyo yako kubwa kuliko hiyo.
Naliza kazi.
Sasa nataka nishangae unafeli wapi wewe?
Ni hivi.
Oya, wechura, nimemisi utamu.
Ndo useme sasa, unataka short time au kulala? Bao moja 30,000 chumba juu yangu, 20,000 chumba juu yako.
Vipi, unaonaje tukifanya 10,000?
Au we, yaani tukapakane majasho na jua kali hili kisa 10,000?
Basi wewe njoo, mimi nitazingatia mazingira.
Hii namba mmeichukua kwenye group la madada wa ngono au wale chula wa Buza? Okay, nitumie la boda. Usijali, nakuja na biriani, lazima ujilambe. Kukupagawisha sio shida zangu. Sinaga show mbovu. Ha! Wayo, uhakika. Ba mtu, we bandika maji ya ugali. Mboga naleta sasa hivi. Tutakula baba yangu, sawa eh?
Bila shaka umeharibu tena. Vipi? Umefikia wapi?
Vizingiti ni vingi, ila bado namfuatilia. Yeah, niko vizuri.
Kama utafeli, utaendelea kula pesa zinazotoka guest house Showtime. Nahisi umenielewa. Uwe na siku njema.
Umenificha mambo mangapi Simon kwenye maisha yako? Wewe ni mbwa mwitu uliojivika ngozi ya kondoo kwa nje. Kumbe una mtoto na hujawahi kuniambia. Sina kuuliza.
Ah, sorry. Ilikuwa ni swala la muda tu. Muda ungefika ningekuambia. Kuhusu huyu Rukia, ilikuwa ni bahati mbaya, ila ni king'ang'anizi sana.
Kula nyama nyamaza, hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tukisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Ah, nyamaza, ah, nyamaza kula oh, oh, kula nyama nyamaza.